Nitume mimi Bwana, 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 nitume mimi Bwana.
Mimi nilikuwa nitoe mada ya tatu, lakini nataka niitoe kwa kifupi sana. Na ya kwangu ilikuwa inahusiana na mambo ya wosia na nini tufanye kama wanaume. Tumesikia changamoto za toka asubuhi mpaka mchana huu. Sasa hizi changamoto zinapelekea watu kufariki mapema na hasa wanaume. Na kati ya changamoto ambazo tunakutana nazo sana kwenye sasa hivi, na ukienda kule walikuwa wanasema kule kituo cha familia, kituo cha utoaji haki za familia, mambo mengi sana yaliyoko kule ni ndoa na talaka, hasa talaka, ukatili wa kijinsia, lakini na changamoto za mirathi. Namna gani familia zinaparanganyika kutokana na migogoro ya urithi, na sio migogoro midogo. Watoto tunaozaa sasa hivi wamebadilika. Kama unavyosema, siku hizi wana demand. Wana demand kabisa, baba chetu kipi? Kama yule mtoto mpotevu wa kwenye Biblia. Wameshakaa, wakati mwingine wanajipangia. Wako watoto ambao kwenye umri tulionao sasa hivi hawafanyi kazi kwa jitihada kubwa, kwa sababu wanajua kuna mali za baba. Sio kama tunaelewana. Kwa hiyo kuna watu ambao wako na wao wanaomba Mungu awawezeshe baba uondoke mapema. Kwa hiyo kuna prayer warriors. Kuna prayer warriors kwamba baba aondoke mapema. Sasa hili pia linakuwa kubwa kutokana na aina ya malezi tulionayo sasa hivi. Na kaka yangu engineer amesema vizuri sana. Nafasi ya baba kwenye familia imekuwa ndogo sana. Lakini pia ni mmoja kati ya wazazi, si wote lakini wengi, ni mmoja kati ya wazazi ambao watoto wanawish usiwe sehemu ya maisha yao. Usiwe sehemu ya maisha yao kutokana na aina ya matendo tunayoyafanya. Na ndio hiyo tumekuja kugundua, dokta hapa ameyasema sasa hivi nikiangalia naona kumbe tuna changamoto ya afya ya akili. Lakini haya mambo tumeyafanya kwa muda mrefu kiasi kwamba sasa yamekuwa matatizo. Sasa tunayaona kwenye real life sisi tunaodili na haya masuala ya sheria. Kwa hiyo kumekuwa na migogoro. Lakini kingine kikubwa zaidi ni namna gani sisi wazazi tunajipanga kuhakikisha kwamba hawa watu tunawaacha kwenye mikono salama bila migogoro. Migogoro ya urithi, sijui kama nyie mmeyaona, sisi miaka yetu ilikuwa tofauti kidogo, lakini hawa watoto wa sasa hivi kukiwa na urithi, yaani mgogoro ule unaweza ukafanya familia ikaparanganyika. Naanza kuona na hizi empowerment, watoto wa kike nao wanataka urithi. Unajua zamani ilikuwa huwezi kuiona hiyo, watoto wa kike kudai ni sehemu ya urithi wa baba na nini, lakini pia wa siku za karibuni nao wanadai haki yao kwenye ardhi, wanasema kuna usawa. Kwa hiyo kumekuwa na hiyo changamoto kubwa tu, kubwa tu. Sasa inaleta migogoro Sana. Ndugu hawaongei, ndugu hawasalimiani. Kwa hiyo unakuta baba umefanya kazi kubwa sana kutengeneza assets, lakini the moment you are gone ndio the last moment hao watu wanaongea. Baada ya pale unakuwa ni mgogoro mkubwa sana wa kuhusu mali zako, na si wengi wana nia ya kutunza mali. Si wengi wana nia ya kutunza mali. Ukiwasikia kwenye migogoro ya siku hizi wanasema nyumba ya baba iuzwe, kila mtu agawane chake. Kwa hiyo unakuta wewe unawekeza so much, umejinyima so much, alafu kile ambacho umekiacha watoto na warithi wanawaza kukiuza na kuondoa legacy yako. Sasa hapa ndio unapokuja umuhimu wa kuandaa wosia. Sasa wosia ni nini? Wosia ni nyaraka ambayo mtu anaandaa kama ni wa maandishi au matamko ambayo mtu anatoa ili kuweka utaratibu wa namna gani maisha ya wale unaowaacha yataendelea baada ya wewe kutokuwepo, hasa kutokana na mambo ambayo uliyashiriki ukiwa hai. Kwa hiyo unaweza ukatoa wosia wa mdomo kuhusu mambo mbalimbali, kuhusu mali zako, kuhusu namna ambavyo ungependa kuzikwa na mambo mengine yanayofanana na hayo. Sasa kwa hiyo kuna ambao unajua siku hizi unaweza kusema zamani ulikuwa ni kwamba ukifa lazima tukupeleke Bukoba, si ndio? Lazima tukupeleke Bukoba. Lakini kumbe sasa hivi ukipelekwa Bukoba ujue hata kaburi lako hawafukii, hawatalisafisha, kwa sababu watoto wetu hawa wa apartment Bukoba hawataenda. Bukoba mimi kweli mimi mwaka huu nimeenda Moshi mara moja kwenye kaburi la pale kwenye kaburi la mzee, lakini najua wadogo zangu hakuna ambaye ameenda. Kwa hiyo wakati mwingine pia hata ukiwa umefariki kunakuwa hakuna tena emotional connection na nani? Na wewe, sababu pia watoto hawataenda kule. Kwa hiyo mambo yote haya wengine sasa wameanza kupendelea kusema kwenye wosia kwamba anataka azikwe Dar es Salaam, lakini usiposema ndugu zako watakupeleka Bukoba. Umeelewa? Na ukipelekwa kule Bukoba, kwa mke wako umemwacha kijana, hata kwenda, kwa sababu kule sio kwake na hujaweka misingi ya yeye kwenda kule, kwa sababu unapokaa Dar es Salaam pia huendi kule anyway. Kwa hiyo kuna mambo ya kuweka kwenye wosia. Sasa kikubwa zaidi ni kwamba tunashauri kwamba watu waanze kuandika wosia. Na kuandika wosia sio uchuro. Kuandika wosia ni kuweka mazingira ya kuhakikisha mambo yanaenda, yani una manage affairs zako toka ukiwa hai, ili kuepusha migogoro, kuepusha changamoto mbalimbali. Kwa hiyo kama ni mali utatuwekea utaratibu mapema kwamba jamani, mimi nina mali 1 2 3, napenda mali hii arithi huyu, mali hii arithi huyu, mali hii arithi huyu, na labda utaweka na masharti kwamba bwana, mali zangu sipendi ziuzwe, na mtu akitaka kuuza auze kwa labda watoto wangu wa pale, wale wale wanaozunguka ile familia. Kwa hiyo kuna masharti ya namna hiyo ukiyaweka yanasaidia kutunza legacy yako. Sasa wosia upo wa maandishi na wa mdomo. Sawa. Sasa ili uwe halali, kwa sababu pia kuna wosia kuna uhalali wa wosia. Ili wosia uwe halali, kwanza lazima uwe ni mtu mwenye akili timamu. Kwa hiyo uandae wosia wakati ukiwa na akili timamu. Ukiandaa wakati hauna akili timamu, wosia huwa hauwi halali. Na akili timamu ni iwe ni kweli, yani mtu aweze kusema kwamba ulikuwa na akili timamu. Mnakumbuka Mzee Mengi, sisi tulikuwa tunamuona ana akili timamu. Lakini mgogoro mkubwa Wa mzee Mengi mpaka sasa hivi wosia ule aliandika wosia umekuwa declared sio valid, kumbe hakuwa na akili timamu kisheria. Lakini sisi wote tunamuona, maana wosia ni wa siku nyingi, lakini unaona kumbe, lakini watoto tena watoto ndio wanakuja kusema bwana, sisi kwa kweli mzee wetu hakuwa na akili timamu. Unaona? Sasa vitu vya namna ile pia vinaleta, yani kwanza vinaaibisha. You understand? Tunajua ni mzee mtu wa kanisa na nini, kwamba hakuwa na akili timamu tena. Na wakati ile siku ile mpaka tunamwaga Magufuli alikuwepo pale, akaja akafariki, lakini kumbe wosia ameandika siku nyingi, lakini wanasema watoto wanasema hakuwa na akili timamu. Na ndio kwa hiyo unaona hata jina lako wakati mwingine linaharibiwa na kwenye jamii, kumbe kwa sababu tu ya kugombania mali mbalimbali. Lakini kikubwa kwenye msingi wa nani ni kuhakikisha kwamba wosia kwanza unakuwa na akili timamu. Sasa wosia wa maandishi lazima ushuhudiwe na watu wawili ili uwe wosia halali. Lazima ushuhudiwe na watu wawili. Kwa hiyo wewe utaandika mambo yako, lakini hakikisha kuna washuhuda wawili. Tukumbuke kwamba wosia ni siri. Sawa? Wosia ni nini? Ni siri yako. Kwa hiyo wale watu wawili wanachoshuhudia ni wewe kuwa una akili timamu, na wakati unayaandika yale uliokuwa unayaandika, kwamba wanashuhudia pia na ile signature yako. Kwa hiyo si lazima unapoandika wosia kuwashirikisha ni nini ulichokihusia, kwa sababu hautakuwa tena siri. Sawa? Kwa hiyo lazima kuwe na hao mashahidi wawili watakaosema sisi tulimuona ABC akiwa anaandika wosia, siku anasaini wosia wake, na siku hiyo alikuwa na akili timamu. Sababu unaweza kuwa siku nyingine hauna akili timamu, lakini siku hiyo lazima uwe na akili timamu siku ya kuandika wosia. Wosia wa mdomo, kuna wosia wa mdomo. Sasa ili wosia wa mdomo uwe wosia halali, lazima ushuhudiwe na watu wanne. Kwa hiyo tofauti na wa kuandika. Kuandika ni watu wawili, wa mdomo lazima uwe ni watu wanne. Na kama mkeo yupo kwenye hao watu wanne, mkeo lazima awe mmoja wapo, kama ni wosia wa mdomo. Hilo ni la muhimu. Pili, kwenye wosia una jukumu la kuhakikisha kwamba unagawa kwa haki pamoja na wishes zako. Sawa? Lakini pia tunashauri ugawe kwa haki ili mtu asije akasema kwamba hakutendewa haki wakati wa mgao. Na uwe na sababu ya msingi ya kumnyima mtu urithi, kwa sababu haki ya urithi ni haki ya mtu ya kuzaliwa nayo. Mithali ngapi hiyo? Mithali 13 mstari wa 22. Ni baba unatakiwa kuhakikisha unakuwa na urithi wa watoto wako na wana wa watoto wako. Lazima uwaachie kitu. Kwa hiyo hilo ni muhimu. Jingine ambalo limekuwa linasumbua sana ni kubagua watoto wa kike. Tunashauri kwenye ugawaji uhakikishe kwamba unaweka provisions kwa ajili ya watoto wote. Na kama kuna mtoto unamnyima, basi uwe na sababu ya msingi za kumnyima urithi. Na sababu za msingi za kisheria ni chache sana. Aidha umtuhumu mtoto kwamba amelala na mkeo, au hakukutunza wakati wa, yani unasema kwamba huyu mtoto wangu simpi urithi kwa sababu wakati ninaumwa wakati fulani alishindwa kunitunza. Kwa hiyo ni sababu chache sana zinazoweza kufanya wewe umnyime mtoto urithi. Ukifanya uonevu, Chances are wataenda kuchallenge, na wakienda kuchallenge ndio wataanza kukuzushia mambo mengi. Kwa sababu huyu baba yani hakuwa na akili timamu, kwa sababu akili timamu ni pamoja na kutoa hati, si ndio? Baba hakuwa na akili timamu, ameninyima mimi, anaanzaje? Kwa hiyo hizo zote ni changamoto, lakini kikubwa ni kuhakikisha kwamba wosia unakuwa sehemu salama baada ya kuuandika. Na hili ni kwa sababu mara nyingi, sijui kama huku kwetu linatokea, lakini kule vijijini, siku ukifariki ndugu ndio huwa wanakimbia kwanza kwenye sanduku kutafuta maandishi na kuangalia wamepewa au wamenyimwa. Na mara nyingi huwa wamama wanafanya sana hilo, kwa sababu mara nyingi kwenye wosia hasa hizi za mila za kwetu hizi, mara nyingi yeye hapewi kitu, tunawapa watoto wa kiume. Kingine kikubwa sana ambacho nacho ni cha kuzingatia, wakati unagawa wosia au wakati unagawa mali, ni muhimu kukumbuka kwamba mali zile hukuchuma peke yako. Hukuchuma. Kwa hiyo kama utamwacha mwenza, weka misingi ya kumwachia sehemu ya mali hizo, kwa sababu nazo ni za kwake, mmechuma pamoja. Moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi tunapambana navyo kisheria ni kuangalia ni jinsi gani sehemu ya mama inatambulika kwenye urithi. Mara nyingi tunapogawa kwenye zile taratibu za kimila, tunagawa kwa watoto wa kiume, tunagawa kila kitu as if mama hana mchango. Na watoto wa kiume hawa wa sasa hivi ndio hawa tunaowasema, wakati mwingine nao wala hawajali kwamba mama ana kitu. Ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo kama unampenda mkeo na ungependa awe sehemu ya mchakato wa urithi wa mali zako, ni vyema ukaandika. Usipoandika, chances are hatapata. Atakaa tu, atamwambia we mama, hapa kwako ni kwa kukaa tu, ukifariki basi. Lakini kuna wengine ambao pia hawatunzi. Kingine cha muhimu sana kwenye wosia ni kuweka mojawapo ya masharti hayo, kuhakikisha kwamba yule unayemwacha unamwekea provisions za kumtunza, kwa sababu si wakati wote. Nilikuwa nasema haya mambo ya usipoandika wosia, wanafikiria kuuza. Sasa unakuta mama yuko pale, watoto wanataka kuuza mali, anauliza mimi nakaa wapi? Anamwambia wewe utakuja kukaa kwetu, sio kwake. Utakuja kukaa kwetu. Nani alikwambia mama anataka kukaa kwa mkwe? Lakini haya yanatokea. Mama anaondolewa kwenye nyumba, nyumba inauzwa, kwa kusema utakaa kwa watoto, alafu baada ya muda watoto nao wanakuwa, na sisi wa kiume huwa ni very irresponsible, sijui ni kwa nini, lakini generally tunasahau kutunza wazee. Huko vijijini wamama walioachwa wanateseka sana. Sijui kama nyie mmenotice. Wakati mwingine hawapati matunzo kwa sababu vijana wako mjini. Sijui labda ni huko Uchagani ndio shida iko kubwa, lakini kuna hilo changamoto kubwa tu. Vijana hawaendi kutunza wazee, lakini ndio wameachiwa mali na ndio wameachiwa mji. Kwa hiyo wapi tunatunza wosia? Wosia baada ya kuusaini, kama ni wa maandishi, unaweza ukauweka mahali kokote penye usalama. Unaweza ukamkabidhi mchungaji kwenye bahasha, sababu ni siri. Unaweza ukamkabidhi kwa mtu unayemfahamu. Unaweza ukauweka kwa wakili, au ukaupeleka RITA, au ukaupeleka Mahakama Kuu. Wana kitengo maalum cha kuweka Kuhifadhi wosia ili uje kusomwa wakati umefariki. Lakini ni vizuri baada ya kuandika wosia kuwajulisha watu kwamba una wosia, kwa sababu moja kati ya masharti tunayoulizana kwenye kikao cha ukoo ni je, kuna wosia? Sasa ni vizuri ukiandika, kwa sababu hawajui content na ni siri, ni vizuri kuandika, kuwataarifu kwamba wosia wangu upo na labda fulani na fulani wanajua uko wapi. Lakini advantage sasa ya kuandika wosia, na kwa kuwa ni siri, wakati wa uzee utatunzwa, kwa sababu watoto wanakuwa hawajui kwenye wosia umeandika nini. Na wakati mwingine wazungu wanafanya sana, wazungu hiyo ndo wanafanya, wanatumia huo mkwara, usiponitunza na badili. Wewe mzee Mmadi, usiponitunza na badili. Si unajua tunakumbuka niliwaambia moja hapo ya masharti. Lakini kingine nitaka kusema hicho kwamba wosia sio kitu kilichokuwa, yani kimechongwa kwenye mwamba. Unaweza kuubadili wakati wowote. Sema tu unapobadili ni lazima useme wosia huu ndio wa mwisho, na wosia mwingine niliouandika mwanzo kuanzia siku ya leo hauna nguvu tena. Ni muhimu sana kuyatamka hayo wakati unapofanya wosia. Kwa hiyo ndugu zangu, nilisema tushare haya machache. Tusione tena kwamba kuandika wosia ni uchuro, ni nyaraka tu kama nyaraka nyingine. Ukiandika sio kwamba ndio utakufa kesho, lakini ni vizuri ukapanga kesho yako na kesho ya watoto wako. Asante. Naona maswali moja, kuna mbili na tatu pale. Taanza hapa.
Asante, nikushukuru sana kwa hii shule ambayo umetupa. Nilitaka niulize mfano, nimejenga nyumba, alafu baadaye mke wangu akaja akajenga servant quarter kwenye ndani ya hiyo fence. Je, nikiwa nagawa ninafanyaje?
Okay. Labda niseme kuna jambo moja nilikuwa nimelisahau. Niliseme kabisa. Wakati wa kugawa. Sisi ni Wakristo. Si ndio? Sisi ni Wakristo. Kuna wosia wa Kiislamu na wosia wa kimila na wosia wa Kikristo. Sawa? Kwenye wosia wa Kiislamu kuna formula kabisa. Mama anapata 1 ya 8, inaitwa kithumni. Mtoto wa kiume anapata robo. Na yani kwa hiyo wale wana formula zao, yani wosia yao, yani wosia mali zao, mgawanyo wa Kiislamu huko kwenye Qur'ani. Sawa? Kwa hiyo huo ni wa Kiislamu. Kimila ndio tumesema, kimila ndio ule wosia wenye uonevu. Kwa sababu kimila wosia inajulikana kabisa, nyumba kama Uchagani, nyumba pale kwenye boma ni kwa mtoto wa mwisho. Sawa? Alafu nyie wengine mtapewa viamba vile mlivyo nani, na mtoto wa kike atarithi kwa nani? Kwa mmewe. Pale atakuja tu, anakuja kwa kaka zake kukaa tu akiachika, lakini hana sehemu. Alesi baba yake awe amempa kwenye eneo ambalo sio la ukoo. Hiyo anaweza ukampa kwenye eneo ambalo sio la ukoo, lakini Uchagani, kwenye Wahaya, nafikiri na kabila nyingi tu nani. Kwa Wamakua ni tofauti. Mtoto unarithi wapi? Kwa wajomba. Kwa hiyo ndio maana nani mtoto unarithi kwa wajomba. Ndio maana Mkapa hana kwao kule. Hata kuzikwa ameenda kulazimisha tu, lakini kule sio kwao kwa sababu ya makabila yale. Kwa hiyo wana mila za kwao za namna ya ugawaji. Kwa Wakristo Kwa Wakristo, mkeo anakuwa entitled kupata 50% ya estate yako. The other 50% ndio inaenda kwa watoto. Kama hakuna watoto, inaenda yote 100% kwa mke. Sijui kama tunaelewana. Na hii sasa ni kwa sababu tumerithi sheria za Kiingereza, na kwa sheria tunayoitumia hapa inaitwa sheria ya kurithi ya Wahindu, the Indian Succession Act ya mwaka 1825, yani ndio sheria inayotuongoza Wakristo kwenye kurithi. Kwa hiyo kule ina specify, nayo ina formula mgao kwamba mke ni 50% na watoto the other 50%. Kama hakuna mke ndio inaenda kwa nani? Inaenda kwa mama au baba. Yaani yenyewe ina formula. Kwa hiyo kwa Wakristo baba yako mzazi si mrithi kama kuna mke na watoto, wala kaka yako sio mrithi. Mama yako ni beneficiary, sio mrithi, kwamba anastahili kupata sehemu ya. Na mtoto wa nje harithi pia kwenye Uislamu na kwenye Ukristo. Ukiwa una mpango wa kando, andikisha mapema kabla ufanye hujafa, kwa sababu haya ndiyo mambo yanayosumbua. Mtoto analetwa siku ya nani na anaandikwa kwamba huyu nani, mnaanza kugombana. Lakini Kikristo ndoa ni ya mke mmoja, na ni vizuri ukayatengeneza haya mapema, kwa sababu kama hamjaachana na uko kwenye ndoa, hata kama mmetengana kwa miaka 100, urithi wake uko pale pale. Kwa hiyo ni vizuri ukajitayarisha hiyo kuyajenga, ili uende kweli kuwa na mahusiano mazuri, kwa sababu bado atakuwa ni sehemu ya urithi wa mali zako. Na mkitengana, maana yake utengane kwa talaka, si ndio? Ambako nako mkitengana kwa talaka wa Kristo, si unajua mgao ni nini? Pasu kwa pasu. Kwa hiyo kokote kule unapigwa. Kwa hiyo ni vizuri tu kujipanga tu ukajenga mahusiano yako ya ndoa. Tunayasema haya ili tuanze kupata hii afya ya akili na kuishi nao kwa akili, kuyajenga mambo vizuri, kwa sababu hata ukiwaacha wataendelea kuwa sehemu ya maisha yako mpaka kufa kwako. Kwa hiyo ni vizuri ukajenga mji wako, vizuri ukajenga mahusiano ili uendelee kutunzwa na jina lako liendelee kuimarika hata ukiwa umeondoka. Kulikuwa na mkono wa pale kwa Boko, alafu kwa kamanda, alafu na nani hapa.
Asante sana wakili msomi kwa wasilisho lako. Mimi swali langu ni katika kujua kwamba leo fulani anasaini huu wosia, ana akili timamu. Tumetoka kwenye somo hapa, tumegundua karibu wote tuna wagonjwa. Sasa sheria itatuwezesha vipi kujua kwamba leo huyu bwana anasaini wosia wake ana akili timamu?
Na ndio maana kuna ule umuhimu wa kuwa na wale mashahidi. Wewe unawaambia mashahidi kwamba jamani, mimi nina akili timamu wakati naandika haya. Na ndio maana sasa na unajua leo tumejifunza sasa akili timamu. Sasa wale wanaokuja kupinga ni lazima waje na uthibitisho kwamba wewe haukuwa na akili timamu. Unajua sasa uthibitishaji tumeambiwa leo vile viashiria. Wanaweza kusema siku hiyo wakati anaandika wosia baba alikuwa na hasira sana, kwa hiyo hakuandika akiwa na akili Timamu, aliandika akiwa na hasira. Wengine wanaweza sema huo mwaka alikuwa anaandika alienda, alikuwa anaumwa, kwa hiyo alipelekwa, alikuwa hospitali, alikuwa influenced. Au siku anaandika wosia au baba siku anatamka wosia alikuwa amelewa. So unajua kuna watu nani, kuna ule wosia unakaa nani unasema yani leo mimi huyu mwanamke hapati chochote, na mashahidi wako wanne pale. Nasema huu ndio wosia wangu, lakini yuko intoxicated. Kwa hiyo zile zote ni proof kwamba huyu hakuwa na akili timamu. Na ndio maana kwenye wosia tunapenda kusema marehemu, lakini kwa sababu ni kitu kiko kwenye public knowledge. Issue ya kwenye nani ya Mengi ilikuwa ni hivyo. Huo mwaka ambao mzee Mengi anaonekana ameandika wosia, alikuwa Dubai anaumwa. Kwa anasema wakati huo watoto wanasema sasa alikuwa na yule mke mdogo ndo anamtunza huko Dubai, anamhudumia, lakini wakati anamhudumia hakuwa na akili timamu. Ndio maana mali sisi watoto wakubwa katunyima, kawapa wale watoto wadogo mapacha. Huku wakubwa waliwapa shilingi moja moja. Mzee alikuwa mkatili sana. Alisema yani ninawapa shilingi moja moja tu. Yani mtu akinipinga tu akasema wosia nani, maana yake yeye atarithi shilingi ngapi? Shilingi moja. Sasa kwenye hiyo sasa unaposema akili timamu ni kwenye vitu vya namna hiyo, kwamba hivi kweli baba Mkristo anaweza akaninyima mimi mali zote hizi alizonazo huyu mzee, ma TV nini, kweli anaweza akaninyima mimi mtoto wake wa kwanza wa kiume? Hayo ndio maswali ambayo yanahojiwa mahakamani. Kwamba sasa inawezekanaje yani mimi nikose kabisa? Unaona? Kwa sababu sasa unaweza kukuta hakumtunza, labda wakati huo anasema, wengine wanasema kwa sababu alikuwa wakati wanakuwa walimsupport sana mama wakati wa talaka ile ya mama. Unaona? Kwa hiyo kuna mambo mengi yanayofanya uonekane wosia una changamoto. Sijui kama umenielewa. Karibu.
Nakushukuru. Sasa hapo kwa Dr. Mengi ndio ilikuwa msingi wa swali langu. Naona kidogo umejaribu kuingia. Sasa hapo mimi mfano wangu ulikuwa kwa utajiri wa Mengi kwamba ana viwanda, ana TV, ana nini. Tuchukulie na watoto wako watatu au watano. Wanne au watatu wamesoma vizuri chuo kikuu na management, kwamba ukiwa haupo biashara zako zitaendelea. Katika hao wawili, yani katika hao watano wawili hawakusoma au labda walikuwa kama vibaka vibaka hivi. Sasa kwa hekima zako ukaona kwamba nikiwapa hawa hakutakuwa na mwendelezo wa biashara zile, ukaamua kwamba uwape hawa watatu. Je, hali ya hawa wawili inakuwaje? Hilo la kwanza. Lakini vile vile kuna kesi moja mimi sikuielewa vizuri, inaitwa ile ya marehemu Likwelile. Ile nao pia nakumbuka kulikuwa kuna issue za mirathi pale. Ule Vicky Kamata alipokwenda mahakamani, sio akaambiwa hana chake, I don't know. Kwa hiyo ni kitu ambacho ningeomba ufafanuzi kidogo. Asante.
Ya, sasa kwenye mahakama kuna changamoto nyingi. Unajua wote hawa wanakuwa wanaongelea kitu kile kile, uhalali wa wosia. Na ndio maana ni muhimu wosia kuandikwa vizuri. Wosia kuandikwa vizuri, kwa sababu ukiuandika ukawa unaleta mashaka mashaka, tunaanza kuhoji uhalali wa wosia. Tunaanza kuhoji uhalali wa wosia na umakini wako na akili yako timamu. Umeelewa? Kwa hiyo hayo ndio yote yani huko. Lakini kama unavyosema hiyo ya mali, maana ya kufanya planning ya wosia ni ili kuangalia mali zako zisipotee pia. Kwa hiyo unapoandaa wosia lazima utengeneze, ndio maana tunasema lazima utengeneze, upate washauri, labda mwanasheria. Kuna kitu kinaitwa estate planning. Lazima utengeneze mifumo ya kuhakikisha kwamba wosia wako kwanza unahakikisha legacy yako inaendelea. Ni muhimu sana kuhakikisha legacy inaendelea. Na kama tulivyosema, kwa hiyo hapo utaanza kuangalia kama una makampuni, una biashara, ni vizuri ukaziweka kwa yule mtu anayeweza kuvisimamia, ukaviwekea utaratibu kwamba okay, labda kama ni kampuni, jamani, kampuni itaendeshwa kwa kuwa na independent management, nyie watoto mtakuwa ni shareholders tu. Kwa hiyo utamiliki shares lakini hautaendesha day to day affairs za kampuni. Kwa hiyo haya yote ni lazima uyapangie, kama unataka kweli jina lako liendelee, uyawekee mikakati mapema.
Wakati ukiwa hai, ni namna gani utaendesha au shughuli zako na jina lako litaendelezwa baada ya wewe kufariki. Ndio maana sasa ya kutengeneza wosia mapema ukiwa na akili timamu, ili uweze kupanga taratibu za namna ya mambo yako yatakavyokwenda. Na ukiandaa vitu hivyo vizuri, huwa hakuna migogoro. Usipojipanga, migogoro itakuwa ni sehemu ya maisha. Karibu, uko na swali?
Nafikiri mimi nitaongea, lakini nitagawanya mambo mawili. Moja na itaingia swali, lakini pia nitakuwa na ushauri kidogo. Ulimwengu unavyozidi kubadilika, mambo yako mengi. Ukiangalia baadhi ya, ukiacha ile migogoro tuliyokuwa nayo vijijini ya urithi ya wazazi, labda baba mdogo si nani, hiyo mimi nikiitazama sana iko kiukoo zaidi. Lakini sasa hivi kuna migogoro ya mabadiliko ya kisayansi na teknolojia, kwamba hata waliojua sheria ni sababu pia ya migogoro, kwa sababu ndio wanaoongoza watu kwamba ukasema huu ni halali, huu sio halali. Hata kama intent ya mhusika ya kwanza ilikuwa ni sahihi, lakini kwa sababu ya tamaa na watu ambao jinsi ambavyo wanaishi, kwa inategemea umezungukwa na marafiki kiasi gani. Kwa unaweza kuta migogoro inaweza kukuzwa kwa kutumia sheria pia. Lakini ambacho nilikuwa nataka kushauri kwamba labda sisi kama wababa ni kwa kiasi gani tunajenga mahusiano mazuri kuanzia ndugu mpaka na watoto wetu. Ni kwa kiasi gani unawaheshimisha watoto wako waweze kuheshimiana, hata kwa kusema huyu ni mkubwa kwangu, huyu ni nani, na jinsi gani una delegate hizo power kwa waliopo, ili wakuwe na sense ya kutunza vile vitu ambavyo ulikuwa unavipata wakiwa wanaona na wanashuhudia, ili wawe mabalozi wazuri, wasifikiri na mawazo ya kusema tunataka kuuza, kwa sababu kuuza ni roho mbaya. Lakini kama umemfundisha mkubwa kwamba you are responsible, mimi kama sipo, ku take care watu wengine, akakuwa kwenye maadili hayo, nafikiri swala la kuuza litakuja baadaye kama atajiepusha na marafiki wabaya.
Asante sana. Asante sana. Lakini one thing, word of caution. The children you know na namna ambavyo unawalea sivyo wanavyokuwa immediately baada ya kifo. Yani sijui huwa kuna nini, yani zimetokea scenario za hivyo.
No, sitaki kulingana na kwa
Lakini kama unavyosema ni vizuri kupanga. Ni vizuri kupanga na ndio maana nasema kuna kuandaa. Yaani lazima uandae warithi wako na lazima uwawekee hiyo mindset kwamba bwana wewe ndio utakayeendeleza jina na legacy, na ujue una hayo majukumu. Alafu uombee kwamba wale watoto waweze kuwa na vision inayofanana. Wawe kuwa na vision inayofanana. Na mara nyingi kwenye estate ambazo zina mali nyingi huwa hakuna shida. Shida inakuja ni mali moja. Mimi na kesi moja Mwanza ya jengo liko pale Uhuru Street katikati. Baba amesema mtoto wa mwisho ndo asimamie urithi, ndo msimamizi wa mirathi. Katamka kwa mdomo. Dada mkubwa, mtoto wa kwanza na watoto wa nje wanapinga, wanataka pauzwe. Huu mgogoro tumesukumana toka 2020 mpaka kesho hauishi. Hawakubaliani kwenye chochote. Sasa bahati nzuri tu mama alikuwa pale, mama yao alikuwa bado yuko hai. Sasa naye amefariki. Kwa hiyo ingawa kesi kwa mahakamani siwezi kuisema sana, lakini yani I can assure, yani huu mwaka wale wanaweza hata kuuana. Kwa sababu yani kuna ambao wanatamani ile mali, wanajua kwamba wanakaribia na wao labda kufa, wengine kuna mmoja ni mgonjwa, kwa anatamani iuzwe igawanywe, ni mali ya bilioni 7. Kuna watoto wanaosema hii mali haiuzwi kwa sababu baba alisema. Na anasema basi tuikodishe, anasema kukodisha lazima si wote tukubaliane, sababu si wote tu sehemu ya warithi. Kwa hiyo that property imekaa pale kwa zaidi ya miaka 5 haifanyiwi kitu. Wameshindwa kugawana, magari yanakaa yanaoza kwa sababu tu ya kukosa makubaliano na maelewano. Na hao ni watoto wa familia moja, damu hii moja. Lakini ni kwa sababu tu pengine baba hakuandika wosia ulioko clear nani afanye nini. Umenielewa?
Kwa hiyo wamekuta pale wamekaa sasa wanajadiliana, wanatafuta mahakama ndio iwaamulie. Mahakama inasema sisi hatuwezi kuamua mambo yenu. Na mkitaka tuamue sisi tutamkabidhi kabidhi wasii mkuu wa serikali, na kabidhi mkuu wa serikali akikabidhiwa atasema hapa pauzwe. Lakini je, kuuzwa sasa ndio hiyo wanasema ukisema inauzwa, wala wanasema baba alitoa maagizo. Sasa baba alichosema ni wosia, sio wosia, kwa sababu kwenye zile mazungumzo ya namna ile hana wale mashahidi wanne na kuandika, kwa hiyo watauza. Na alikuwa anaumwa, kwa hiyo hatujui kama alikuwa na akili timamu. Dr. Ndeki, nafikiri swali lako ndio litakuwa la mwisho naamini.
Bwana Yesu asifiwe. Nakushukuru sana mwasilishaji wakili John Seka. Mimi kwa sababu ni majadiliano, ninadhani hapa tuna changamoto, na changamoto hii kumbe hata wosia na wenyewe una masharti, una vigezo, si ndio? Ninadhani pamoja na wosia bado tunatakiwa tumrudie Mungu atuongoze katika yote haya na tuwamento watoto wetu. Yaani hii semina kwanza niwapongeze sana viongozi wa wanaume kwamba tumeanza hivi, twende na watoto wetu tuambatane nao wajue, kwa sababu swala kwamba baba alisema pasiuzwe nyumba, nimejenga mimi kwa flavor yangu, mimi na mke wangu ndo tulijadiliana tujenge nyumba ya namna hii, tujenge gorofa. Miaka 15 ijayo nyumba tuliojenga miaka 10 na zaidi iliyopita haitakuwa na flavor ya wale watoto tutakaowaacha, labda definitely watauza tu. Sasa nadhani namna ya kupanga, tunaachaje wosia, lakini tutawatengenezaje watoto waweze kuthamini hicho walichoachiwa. Nadhani ndio jambo la msingi sana. Mungu aingilie kati katika hili, lakini semina hizi ziendelee. Unaona changamoto kama hii, tulipanga kumaliza saa 7 lakini sasa ni saa 10 kasoro. Nadhani na watu tumetulia, bado tuko kama wameondoka ni wachache sana. Kwa hiyo tunaomba mimi binafsi napendekeza sasa, sijui baadaye tutakuwa na way forward, kuwe na hizi sijui tutafanya kila nusu mwaka, lakini tuna uhitaji sana, na ikiwezekana kile kipindi cha watoto wetu wakiwa wengi wako likizo, tukutane ili watoto waanze kujua toka chini, ili ukirudi nyumbani kuongea na watoto naona wivu kwa jirani yangu, katibu wangu wa baraza Mzee Mbangula, ana vijana wake wawili hapa. Je, kazi yake itakuwa rahisi sana. Unaona? Sijui kama kuna mtu mwingine mwenye watoto wawili hapa. Unaona, kazi yake mimi naamini na Mungu akisimamia, kazi yake itakuwa rahisi sana. Hawa walioko hapa watawameta wadogo zao. Kwa hiyo ninadhani kuna haja ya kuna ni ngumu sana wosia, inawezekana pia waka challenge. Amezungumza issue ya Dr. Marehemu Dr. Likwelile, amezungumzia issue ya mengi. Sasa sisi ni nani kama hao wenyewe walikuwa ni magiant, lakini bado kuna changamoto. Kwa hiyo mimi nadhani kwa kweli Mungu atusaidie kwenye hili. Asante.
Asante sana dokta kwa nafikiri tunalipokea kama changamoto na tutalifanyia kazi. Kwa hiyo kwa kumalizia hili, naomba tu niseme kwamba jamani, kwenye jamii yetu kuna vitu vingi. Hili la kuplan namna gani tunaacha legacy ni sehemu ya kitu muhimu sana, tuanze kukifanyia kazi ili yasije yakajitokeza mambo ambayo pengine si mazuri sana, alafu na huyu mbona alikuwa Mkristo? Haya yote yanatoka wapi? Kwa sababu yanaingia kwenye rekodi, yanaingia kwenye, zinakuwa ni sehemu ya takwimu. Hao wote tunaowaongelea walikuwa nao ni Wakristo, lakini ndio wanaopambana huko mahakamani. Unayasikia mengi ambayo pengine hayakupaswa kusikika kama mambo yangekuwa yameandaliwa mapema. Na wako watu ambao sisi, mimi nawaambia, mimi tushai kuona siku za karibuni kuna mzee mmoja Amejikuta anataka nani, ameandaa, naye aliandaa wosia, akasahau kwamba kumbe wakati anafanya kazi alikuwa ni serikalini, nyumba aliandikisha watoto. Only to learn. Sasa wakati anagawa sasa watoto wanakuja nani, anagawa nyumba only to learn, watoto wanamwambia baba, hamna, wewe huna cha kwako hapa, yaani hizi nyumba zote ziko kwenye majina yetu, kwa hiyo huna cha kugawa. Mzee anasema haiwezekani, nyumba za kwangu. Anaambia soma hati. Sasa alikuwa amegombana hapo na mama, kwa hiyo akawa anataka akaita kikao cha ukoo, anataka kumdisinherit mama na watoto. Unaona, anasema hizi nyumba zote nataka zirudi kwa ndugu zangu. Waambia soma hati. Ukiangalia hati hana nyumba hata moja. Kwa hiyo watoto wamemuondoa baba kwenye nyumba zake. Ameenda kupanga. Ameenda kupanga. Kwa hiyo unatendwa ukiwa pia bado hai kwa sababu hujajipanga vizuri kama baba. Asanteni sana kwenye hii mada. Sasa kwa kuwa muda umeenda na tunataka kufunga, kwanza tuseme asanteni sana kwa uhudhuriaji wenu. Tulikuwa tunataniana na viongozi kwamba itakuwa ni semina ya siku nzima, kwamba tunaweza tukajisurprise tukajikuta ni semina ya siku nzima, kumbe imekuwa kweli na mmetulia mpaka mwisho. Naamini kuna kitu tumejifunza. Na kama ambavyo tunasema wababa huwa hatukutani mara kwa mara, pengine yani hii hapa tunaona kwamba kumbe kuna appetite ya kukutana. Sasa kama kuna, kwa sababu ni siku yetu, kama kuna mambo machache, mapendekezo ya namna gani tunaweza tukaboresha umoja wetu, ukiacha yale ambayo tutajadili kwenye group la kwetu. Kwanza ningeomba kama kuna mtu ambaye hayupo kwenye ile group letu aonane na viongozi ili tuweze kuongeza. Lakini kama kuna tutapokea labda michango miwili mitatu ya namna gani bora ya kufanya. Tumeshapokea kutoka kwa Dr. Ndeki, anasema ziwe regular, maybe labda kila kota tuwe na event moja ya wababa. Na sisi ndio nani ya nyuma, na nimekuja kugundua hata michango tuliotoa kumbe inaweza ni midogo sana, inaweza kutufanya tukakaa na kushiriki kwenye mambo yetu ya pamoja. Kwa hiyo hilo tumelipokea, tutalifanyia kazi. Naamini wakati huu wa likizo, pengine ya likizo karibu hapa na uchaguzi, watoto wakaporudi, tunaweza tukaangalia tukawa na semina nyingine. Na wawezeshaji wapo. Wakati tunafanya search ya kupata wawezeshaji, tuliambiwa kwamba kwenye sekta ya afya kwamba kuna vitu vingi. Kuna siku tunataka tuje kuongelea hapa sijui ya pressure na moyo, na magonjwa hayo nyemelezi na magonjwa ya kitabia. Kumbe hayo yote sio sehemu ya afya ya akili, na yote yanatukabili kama wababa. Kwa hiyo kuna vitu vya kuongea. Na siku nyingine kuna mtu alisema kuna tuongelee na changamoto za kwenye ndoa, sheria ya ndoa na nini. Kwa hiyo yako hata kwenye kisheria yapo, kwenye injili yapo mengi ya kusemwa. Kwa hiyo hilo tumelipokea. Sasa kama kuna mengine ushauri mmoja au miwili tu, alafu mengine tutaendelea kule kwenye group. Yes, karibu Boko.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nipongeze uongozi wa baba, mmekuwa wabunifu na kama wenzangu walivyosema, ningeomba hivi vitu viendelee, lakini katika kila mpangilio tusiweke mada nyingi, tunakwenda shalo shalo, kabla yani muda umeisha, tunaambia tuondoke. Kwa hiyo kama ni ibada moja, iwepo ibada moja, twende ndipo watu waulize maswali washibe, alafu tunakwenda hatua inayofuata. Kwa mfano kama huyu daktari wa akili, wa afya ya akili, of course ametufundisha vizuri, lakini baada ya hapa mimi nataka niende kwa wakati wangu nijue utaratibu ukoje. Maana tunajua Muhimbili ile ni referral hospital, tunakwenda kama tunaanzia huku chini ndio tunakwenda kule, tunakwenda kwake kirafiki, lakini utaratibu mwingine unakuwaje? Hilo la kwanza. Lakini jingine, kuna wakati pia tuliwahi kufanya kitu kama hiki, tulikuwa na mada ya afya, nadhani afya ya uzazi, sio afya ya baba, kitu kama hicho Dr. Ndeki aliandaa. Kwa hiyo tuweke mada moja au mbili, alafu tunani. Lakini jingine zuri ambalo aligusia mchungaji, mimi ningeomba tulipigie mstari. Event hii iwe ya siku tatu. Ijumaa tuanze hivi, Jumapili sio kitimoto, Jumatatu tuna Jumapili sisi tunaangusha mbuzi, vitu kama hivyo. Ni sisi wenyewe tunaamua jinsi ambavyo tunaweza kuamua tukafanya. Asante Bwana Joseph. Tushapigia mstari.
Asante. Na sisi tunawaza kwamba event nyingine tujitoe out.
Sio lazima tufanye kwenye madhabahu. Kwa hiyo tunaweza tukatafuta sehemu tukaenda na sisi tukawa na ka event ketu nje ya hapa tukajadili mambo yetu. Una hoja tena? Ehe.
Kwanza ni sitaki kupongeza kwa sababu wameshapongeza wengine, niunge tu mkono. Lakini nilitaka kusema ile ambalo umelizungumza sasa kwamba hiyo nyingine iwe hata mtoko, lakini tunaweza tukafanya wababa na watoto wetu wote tukakutana nao, yani tukawa na discussion fulani ambayo ina linki na watoto, ili sasa kwa hiyo connection ambayo wababa na watoto labda iko mbali, tuanze kuijenga kutokea kanisani. Sasa watoto waanze kujua vitu ambavyo wababa wanafanya, kwa sababu nao wakishiriki watarithi na litakuwa jambo zuri, na haya mengine yatakuwa marahisi zaidi. Nafikiri hiyo nyingine iwe na watoto.
Sawa, hiyo tunalipokea. Iko kabisa, tunaliona kwamba kuna haja ya kutengeneza bonding moments. Na nyingine inaweza ikawa ni activities ambazo hata wakati mwingine sio seminar, lakini ni activities zinazohusisha watoto. Na wapo watu ambao wanaweza kutulink kukaa na discussion ambayo ni child friendly kati ya watoto na wababa, na wala hata bila hata ubaguzi, sababu wengine hatuna watoto wa kiume. Kwa hiyo ikawa ni watoto wote, lakini kukatengeneza nini? A natural bond kwa sababu pia kama unavyosema, si wababa wote tuna kipaji cha kutoka na watoto wetu, si wababa wote, lakini ikiwa ikiarrangiwa kikanisa, maybe tutawalazimisha watu waweze kutoka na watoto wao kujenga hiyo culture kwamba okay, hii ni event ya kikanisa, tunatoka na watoto. Inaweza ika spill over wababa wengine tukabadilika, tukaanza na sisi kutoka na watoto wetu. Na kufungulia. Na watoto ukikaa nao wanakuambia mambo unashangaa kukuhusu wewe. Mimi siku moja sikuwa najua, lakini mwanangu aliniambia, sijui nilikuwa naangalia nini kwenye joke kwenye simu, nikacheka. Sasa hey, kumbe dad can laugh. I didn't know kwamba watoto wana observe kwamba eti mimi sijai, na kweli baadaye ndo wakaniambia no, we always look. Kweli wakaenda kunionyesha kwenye gallery ya simu, mimi sipigi picha, gallery ya simu ya mama yao, sionekani kwenye picha hata moja nimesmile. Sasa kumbe daddy can laugh. Ilibidi nianze kubadilisha attitude zangu, kwa sababu kumbe watoto wana observe, shangaa huyu jamaa kumbe acheke, yani mimi kucheka labda ndio ile, lakini kumbe naweza wanashangaa eti kwamba naweza kucheka ile. You understand? Kwa hiyo nilijifunza kitu kikubwa sana kwamba watoto wana observe kitu alafu wewe huwezi ukajua weakness zako. Basi baada ya kusema haya, semina hii iliandaliwa jointly na kamati yetu ya uinjilisti. Sasa nitaomba mwenyekiti wa kamati ya uinjilisti aseme neno, alafu tutaomba katibu, sababu simuoni mchungaji, lakini tutaomba katibu utusaidie kufunga, alafu mwinjilisti John atafunga kwa neno. Karibu.
Shukrani nyingi tunaendelea kumpa Bwana Yesu kwamba ametuwezesha wanaume kukaa kama jinsi tulivyokaa. Nilikuwa nikitafakari mahali pale nikasema ni neema kubwa sana, ni neema kubwa sana. Wanaume tukipona, familia zetu zimepona. Mungu hakubahatisha kutuweka sisi kuwa viongozi wa familia kama jinsi alivyosema mchungaji aliyetangulia. Na ukweli kabisa, sisi tukiwa vizuri hapa upstairs na tukathamini institution zetu za ndoa, haya mambo ma single mother manini yatapungua sana. Sasa hivi single mothers imeongezeka sana kwa sababu ya vurugu zinazotokea nyumbani kwa baba kutokukaa katika position. Kwa hiyo sisi tukirudi katika position zetu, tutatuliza huu uvumi wa kina mama kukimbia na familia kuparanyika. Ni furaha iliyoje sisi, au niseme ni fahari iliyoje kwa baba kuona kwamba familia yake ipo very stable. Ni fahari kubwa sana.
Basi Mungu atujengee huo wivu na kiu ndani yetu kujenga familia ambazo ni imara. Hata tukiwa hatupo duniani, familia zetu zibaki imara. Watu wakitutaja, basi watutaje katika wema, kwamba alikuwepo mzee Seka, tazama familia yake, tazama binti zake, tazama very stable. Mambo ya kuzungumza hayaishagi katika familia. Kwa hata wale wandugu waliosema tukutane hata quarterly, mimi naunga mkono kabisa, kwa sababu mambo ya kuzungumza hapa, hatujazungumza habari za uchumi. Hatujazungumzia habari za uchumi, habari za afya tumegusia tu kidogo, magonjwa nyemelezi yanayotufuatia vijana wetu, magonjwa ambayo mambo ambayo wanafanya na kuja kuathiri uwezo wao katika ndoa, katika institution, hatujazungumzia na vitu kama hivyo. Yako mambo chungu nzima. Kwa hiyo kama ni mtoko, kama ni outing ya nguvu, basi iwe ni hii ya kina baba. Wale ambao hatupendi kutoka, hatuna mazoea, hatuna tabia, hatuna muda huo, basi tujiforce tuseme well, tunaweza tukakosa outings nyingine hapo katikati, lakini hii ya kina baba ikitamkwa tu, that's a priority. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Kamati ya Uinjilisti tupo tayari kushirikiana na uongozi wa kina baba kuandaa tena sessions nyingine huko mbele kwa nguvu na kwa utukufu wa Mungu na kwa mioyo yetu yote. Asante sana mwenyekiti.
Asante sana. Pia nimekumbushwa kuna mtu alisahau miwani hapa ndani, kwa hiyo akihitaji nitakuwa nayo mimi. Kwa hiyo ninayo. Karibu katibu.
Asante mwenyekiti. Pekee tunamshukuru Mungu ametupa siku ya kihistoria. Toka tulivyoanza asubuhi tumejifunza namna bora ya kuzaa matunda, lakini sio matunda tu, matunda mema. Tumekuja kwenye semina, tumejifunza jinsi ya kuwa kina baba bora. Tumejifunza jinsi ya kuwa na akili njema. Tumejifunza jinsi ya kuacha wosia. Na katika kuacha wosia bado tuna maswali mengi sana. Na mimi nikasema kwa kuwa Mheshimiwa Seka ni rafiki yangu, nitamfuata kando, kwa sababu kuna kitu ameongea ambacho tunaishi nacho lakini hatukujua. Anasema kumbe hata iweje ukishaingia ndoa ya Kikristo ni 50-50. Sasa hili kidogo mimi limenishtua. Lakini pia na maswali mengine kwamba kumbe ukiwa na mtoto wa nje hastahili kupata chochote. Sasa vitu ni vingi jamani. Kwa kipekee nishukuru sana kwa namna ambavyo haya yote yameandaliwa, na kama ambavyo mwenyekiti umeona kwamba bado tuna uchu, tuna maswali sio katika hili la mirathi tu, lakini hata katika mengine. Na mwenyekiti wa kamati ya uinjilisti amesema haya yote tumeyagusa kidogo kidogo, lakini ukichukulia haya tuliyoyagusa kidogo kidogo, kuna mengine hatujagusa kabisa. Kwa tunazihitaji sana hizi semina, lakini Mungu kwa leo na kwa kipindi hiki ametupa haya tuliyojifunza. Kwa nawaomba wapendwa, kama ambavyo tumebaki mpaka mwisho huu, basi hayo yote ambayo yamesemwa yakakae kwenye mioyo yetu, lakini tukayatekeleze, tukayafanyie kazi. Kama ni wosia tukaandike. Tumekuwa tukiogopa kuandika, hata mimi sijaandika, lakini kuanzia sasa nimejifunza, nitakwenda kutekeleza, nitaandika wosia. Na ndio maana nasema pembeni nitakwenda kumfuata. Kwa Mungu atusaidie tuyashike na kuyatekeleza haya yote ambayo tumejifunza. Na kwa niaba ya mchungaji, kwa niaba ya kanisa, kwa niaba ya baraza la wazee, tunashukuru viongozi, tunashukuru kamati ya uinjilisti na tunawashukuru wababa wote. Tumeona, mimi niko katika grupu, tunaona namna ambavyo mmechangia kufanikisha haya yote. Mungu awabariki sana. Na baada ya kusema hayo, ninatamka rasmi kwamba semina yetu imefungwa rasmi kuanzia sasa, na hapo mbeleni viongozi wetu wataarrange semina nyingine kama ambavyo wamepokea mawazo. Mungu awabariki sana.
Asante sana. Wakati mwinjilisti anakuja, ningependa niseme jambo moja la kuondokea, nalo ni hili, na hili nafikiri tulishaongea na katibu.
Tuna waumini wenye waliojiandikisha zaidi ya 900. Sisi tulioko hapa ndio wababa tunaohudhuria kanisani. Nikiangalia sioni hata mmoja ambaye huwa sio mhudhuriaji. Lakini kama tukiwa tunaenda kwa takwimu, kama kuna watu 900 na nusu ni 450, pengine kuna wababa zaidi ya 300 hawako kati yetu. Sasa mnakumbuka mnenaji mmoja hapa, dokta, wakati anatuambia alisema tuwavute wenzetu. Kwa hiyo sisi tunawajua kwenye jumuiya na kwenye makundi mbalimbali. Hebu tuwajulie hali. Tuwajulie hali. Bwana wewe, habari ya kwako, mbona tukuoni? Unaweza kukuta ana changamoto, including changamoto za akili. Ili tuweze kumpatia tiba na aweze kuja pia wapi? Kanisani. Basi ili tuondoke nalo, tukalifanyie kazi. Tuwatafute marafiki zetu ambao hawajajitokeza kanisani kwa muda mrefu, tuwaulize nini kinawasibu. Asanteni sana. Na mimi sitasema zaidi, nitamwomba sasa mwinjilisti atufungie ibada yetu kwa sala.
Tupa kwa neema. Tumeyasikia mengi ambayo yanatufaa kwenye maisha yetu. Tunakusihi ukatupe neema ya kuyafanyia kazi yote ambayo tumeyasikia kwenye madhabahu yako. Lakini pia watumishi wako hawa wameacha vyote, wamekaa hemani mwako. Nami mtumishi wako ninaomba baraka zako ziambatane nao, walinde watoto wao, linda kazi zao na kila kitu watakachofanya chenye utukufu kwako Mungu ukakilinde. Wanapotoka mahali hapa kuelekea nyumbani, uso wako utangulie mbele yao, wakinge dhidi ya magonjwa, ajali na vifo, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Wategemeze na siku ya kesho wako wanaenda kazini, zilinde na kazi zao na zibariki pia. Tunapotoka mahali hapa uenende nasi, ni katika jina lako Yesu Kristo Mungu tunaomba kwako, amen. Tushirikiane neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Tuenende kwa amani ya Bwana.